Yeah. Niseme tu habari za asubuhi kwenu ninyi wote wasikilizaji wetu ambao mnaendelea kutusikiliza. Kuna mambo mengi ambayo tumejaribu kuyatolea tafasiri na kuyaweka sawa ili yaendelee kuwa msaada kwa watu wetu, na mengi tumekwisha kuyazungumza na mengi na mengine tutaendelea kuyaleta. Ni mimi mwalimu wako Ngena Elélwa Wa'énwa. Nikiendelea kuangalia ni yapi ambayo Mungu wa mababu zetu ameona ni vema kuyaleta kwa ajili ya watu wetu. Na pengine nishindwe kusema nizungumzie nini kwa sababu yamekuwa mengi, lakini ngoja nilete haya ambayo yatakayokuwa msaada kwako leo. Kwanza nizungumze kuhusiana na mambo manne makubwa ambayo yamekuwa mzigo kwa watu wote ambao wameamini Mungu kupitia madhehebu yaliyoletwa na wazungu au yaliyoletwa na wageni. Kuna mambo manne makubwa ambayo yamekuwa ni mzigo mkubwa kwa watu wote ambao wanaendelea kumtafuta Mungu wa kweli kupitia madhehebu. Jambo la kwanza ambalo limekuwa mzigo ni ile amri ya madhehebu inayowakataza waumini wao wote kutokujihusisha na masuala ya nchi zao. Jambo la kwanza ni ile amri ya madhehebu yote yaliyoletwa na wakoloni kuwakataza watu wao wasiweze kujihusisha na masuala ya nchi zao. Ndiyo hapo imetokea amri ya kwamba mtu aliyeokoka, mtu aliyesilimu, mtu ambaye anamwamini Mungu wa kizungu wa kigeni, ya kwamba asijihusishe na masuala ya nchi yake, kwamba hatakiwi kuwa kiongozi, hatakiwi kuwa mwanasiasa, hatakiwi kuwa sijui nini na nini, na kwamba akijihusisha huko huyo anatakiwa atengwe na imani. Wengi wanasema ya kwamba Yesu mwenyewe ndio akawaambia ya kwamba ya Kaisari mpe Kaisari, kwamba sisi hatuhusiki na masuala ya Kaisari, kwamba ya Kaisari ndio yale ya serikali. Kwa hiyo sisi Wakristo kama ni Wakristo hatutakiwi kujihusisha na masuala kama hayo. Lakini ngoja nikuulize swali moja. Hivi ikiwa kama huo ndio ukweli wa Yesu, kwa nini siku Yesu ametangazwa na Pilato ya kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, kwa nini hakulalamika akasema kwamba Bwana, mimi sihusiki na masuala hayo? Kwa nini yeye mwenyewe alipofufuka zake akaonekana tena kwa watu wake amesema mwenyewe kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani? Haya yalikuwa ni mamlaka gani? Na Pilato alikuwa anazungumzia habari za ufalme gani kwa Wayahudi? Ikiwa wewe mchungaji wa leo, ikiwa wewe askofu wa leo, ikiwa wewe sijui majina yenu yale mnayajua wenyewe, unawaambia watu wako wa kwamba hamtakiwi kujihusisha na masuala ya uongozi wa nchi zenu. Kibali mnachokitumia ili kuendesha hizo kanisa zenu mmechukua serikalini. Ardhi mnayojengea makanisa mmechukua serikalini. Pesa mnazotumia ni za serikali. Shule mnazosoma elimu ni ya serikali. Kila kitu mnachofanya ni cha serikali. Kwa nini hamjakataa vitu vyote hivi kama havina uhusiano na uungu? Kumbuka ya kwamba Mungu hakumuumba mtumwa, isipokuwa Mungu alimuumba mtu ambaye atakayekuwa na uwezo na mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni jopo la watawala, wala sio jopo la watumwa. Lakini madhehebu yaliyoletwa na wageni ambao lengo lao lilikuwa kumiliki na kutawala, alikuwaruhusu watu wote waliojiunga nao kujihusisha na masuala ya utawala, kwa sababu walijua ya kwamba hawa wenyeji wa nchi hizi wakijihusisha na masuala ya utawala watakuja kufanya mapinduzi, alafu sisi hatutakuwa na kitu chochote cha kufanya. Hiyo ndio sababu. Hakuna sababu kwamba Yesu kafanya hivi, Yesu kafanya hivi na nini. Yesu ni mfalme wa wafalme, ndivyo anavyotangazwa na ndivyo anavyosema, na yeye mwenyewe alisema ya wazi ya kwamba amepewa mamlaka na ana mamlaka, na kwamba anakuja kukaa kwenye kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Daudi hakuwa mtumwa, Daudi alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo anakuja kukaa, kuchukua yale mamlaka ya Daudi, na Daudi alikuwa ni rais wa nchi ya Israeli. Kwa hiyo ninaomba tu watu wafunguke, wajue ya kwamba Mungu wa kigeni hana msaada wowote kwa watu ambao nchi zao zina matatizo. Na ikiwa nchi yako ina matatizo, usije ukategemea ya kwamba watu waliookoka kwenye madhehebu haya ya kizungu ya kwamba wataweza kuwa msaada kwa ajili ya hatima ya nchi yako. Wameambiwa ya kwamba wasijihusishe na masuala hayo, na wakijihusisha watatengwa. Ndio maana nchi zetu barani Afrika zimekosa watu wa ujasiri ambao wanaijua kweli, wanaoweza kusimama kwa ajili ya nchi zao. Tumekuja kufungua vifungo hivyo na kuwaruhusu watu ambao wanaijua kweli ya Mungu, ambao wanajua mpango wa Mungu kwa ajili ya amani, ambao wanajua nini Mungu anapenda kwa ajili ya watu, waweze kusimama na kuanza safari ya kuchukua hatamu za kusaidia nchi zao kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya wokovu ulio kamili. Haya madhehebu mnaoyaona, madhehebu tangu zamani hayakuweza kuzungumza ukweli, hayakuweza kuonyesha njia, hayakuweza kuwaweka watu wao kwenye njia iliyo sahihi. Ndio maana ukisoma zile historia za nchi ya Israeli, akina Yohana walipokuja walianza kupiga panda, wakasema ya kwamba watu watengeneze njia, kwa sababu madhehebu ya Kiyahudi yaliyokuwa yameanzishwa na Warumi hayakuweza kufungulia watu njia ya kufikia ile raha, ile amani ambayo walikuwa wanatazamia kuifikia. Walikuja akina Yohana wakaanza kupiga panda kusema ya kwamba watu watengeneze njia, watengeneze barabara, kwa sababu madhehebu yakija hakuna barabara itakayoonekana, hakuna muongozo, hakuna mwelekeo wote utakaoonekana ambao unaweza kuwasaidia watu kutoka kwenye matatizo walionayo wafike kwenye raha wanayofikiria. Niambie, huu ni ukweli gani kwamba watu waendelee kuishi matatizo katika nchi zao, katika familia zao, lakini wasubirie raha watakayoipata baada ya kufa? Kwamba turizike na kuishi matatizo hapa kwa sababu kuna raha ambayo imeandaliwa huko, ndio tutakwenda kurisi raha, ndio tutakuwa watu wa amani, ndio tutakuwa nini na nini. Kama huu sio uongo ni nini? Yesu alikuja hapa duniani ambaye ninyi wote watu wa madhehebu mnamtaja habari zake. Yeye anasema ya kwamba watu wote wenye matatizo waje kwangu, mimi nitawapumzisha. Wala hakusema ya kwamba nitaondoka nao tuende nayo huko mbinguni ndio sasa watakwenda kupata pumziko. Alisema nitawapumzisha hapa hapa. Amesema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 10 ya kwamba mtu akija kwangu mimi nitampa uzima, kwa sababu mimi ndiye uzima. Sasa hayo mafundisho mengine mnaoyasema ya kwamba watu mpaka wavumilie taabu ndio watakwenda kupata raha baadaye, mmeyatoa wapi? Haya ni matatizo ya haya madhehebu. Wakoloni walioyaleta haya hawakutaka sisi tuwe na raha, hawakutaka sisi tufurahie maumbile tulionayo, tufurahie mazingira tulionayo. Lakini wao wakaishi maisha ya raha, sisi tukaishi maisha ya tabu, tukiambiwa ya kwamba tutakwenda kufurahi baadaye. Lakini kuna kitu kingine kibaya sana ambacho haya madhehebu ya kizungu yamejifunza kufanya na yanaendelea kufanya tangu zamani, ni swala la mauaji. Madhehebu ya kizungu yamelaumiwa sana barani Afrika kuwa mstari wa mbele kufanikisha mauaji ya watu, ukizingatia wazi ya kwamba Biblia yenyewe ambayo mnasema ya kwamba ndio kitabu kinachowaongoza kinathibitisha wazi ya kwamba ni watu wa madhehebu tangu zamani walioua waokozi wote wa Israeli, walioua wahamuzi wote wa Israeli, walioua wafalme wa Israeli, walioua mitume wa Israeli, walioua watu wote, manabii wote wa Israeli. Hawa watu wote waliishi kwenye matatizo mbele ya watu wa madhehebu. Stefano amekufa, ni watu wa madhehebu. Yesu ameuliwa, ni watu wa madhehebu. Yeremia amesulubiwa, ni watu wa madhehebu. Mwingine watu wa madhehebu. Mpaka leo utasikia taarifa ya kwamba wachungaji wamekufa, maaskofu wamekufa, sijui waumini wanafanya nini na nini, wanauliwa na watu wa madhehebu. Huu mtindo mnaouchukua wa kuendelea kuwaua watu, kuwaharibu watu ambao hatima yao iko mbele yao, wanategemewa na nchi zao, huu mtindo mmeutoa wapi? Ndio maana Yesu amesema ya kwamba ninyi ni wanafiki, ninyi ni watu wabaya, ninyi mmelinganishwa na yale makaburi ambayo yamepakwa chokaa, lakini ndani mna mifupa, hamna kitu chochote. Niambie, mnachotaka ni nini? Mnachotaka ni nini? Mtamaliza watu? Madhehebu tabia yake ya tatu ni mauaji. Mauaji yote ambayo yanayoendelea katika jamii zetu hizi, utakuta ya kwamba ni watu wa madhehebu haya wanalaumiwa kushiriki haya mauaji na kuyaandaa. Mauaji ya viongozi, mauaji ya watu wa kawaida, mauaji ya wanamaendeleo, mauaji ya matajiri na kadhalika. Viongozi hawa hawa, watu hawa hawa wa madhehebu. Wazungu hawakutaka watu wa Afrika wao waishi siku nyingi kama wao wanavyoishi, wakatumia watu wao ili kuharibu maisha ya watu. Na mwisho kabisa, jambo ambalo linanisikitisha sana, watu wa madhehebu, hasa hasa haya madhehebu ya Wakristo, wao hawaamini ya kwamba hata Yesu wanayemwamini, wanayemuimba, Kila siku kwamba alikuwa ni mwanadamu kama mimi, kwamba alikuwa mwanadamu kama watu wengine. Wakati Biblia yenyewe inasema, Wayahudi wanamuuliza Yesu kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 10 anza ule mstari wa 35, wanasema wewe uliye mwanadamu, kwa sababu wao walimjua, walimuona kama jinsi wewe unavyoniona leo. Wakasema ya kwamba wewe ni mwanadamu. Wameshuhudia wazi ya kwamba baba yake ni fulani, mama yake ni fulani, dada zake ni fulani, anaishi sehemu fulani. Na mpaka wanafunzi wake akina Yohana wanasema ya kwamba yeye ambaye haamini ya kwamba Yesu amekuja katika mwili, huyo ndiye mpinga Kristo. Niwape taarifa moja tu ya kwamba Afrika imevamiwa na mpinga Kristo. Madhehebu yote haya ni mpinga Kristo ambaye amevamia Afrika, ambaye anaendelea kukataa ya kwamba Yesu siye mwanadamu. Wanaendelea kumsubiri Yesu atakuja, wasijue ya kwamba Yesu ni mtu ambaye amepewa ufunuo na Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Lazima mtafuteni huyo. Na ndio maana amesema ya kwamba mimi nitakapokuja mara ya pili hamtaniona, kwa sababu alijua wazi ya kwamba atakuja kusimama ndani ya mtu ambaye wataendelea kumdharau, wataendelea kumkejeli, wataendelea kumtukana kadhalika. Haya madhehebu lazima myaangalie vizuri. Nchi zote ambazo zina matatizo leo, tusije tukategemea kwamba watu wote walio na uhusiano na haya madhehebu ya kwamba wanaweza wakawa msaada kwa ajili ya utatuzi wa matatizo yetu. Wameambiwa ya kwamba wasijihusishe na masuala ya nchi, kwa sababu kujihusisha na masuala ya nchi ni dhambi. Tusije tukawa wategemee ya kwamba wao watatuletea, kuna mwongozo wowote ambao watakaoleta, kuna njia yoyote watakaoianzisha ambayo inaweza ikawafikisha watu kwenye mabadiliko. Tusije tukategemea hivyo. Watu hawa tusije tukategemea kwamba kutoka kwa watu wa madhehebu tutapata uzima, tutapata maisha bora, tutapata furaha. Hakuna sehemu yoyote ambayo watu wa madhehebu ya Kikristo ya kizungu ambayo yameletwa na wazungu hawa ambayo imewahi kuleta uzima, imewahi kuleta mafanikio sehemu zozote. Hakuna. Sikiliza, kokote wanakopigana ni watu wa madhehebu, Wakristo kwa Wakristo wanapigana. Majeshi yote, wahasi, sijui wanani, wote ni Wakristo. Serikali ina Wakristo, huku upande huu kuna Wakristo, upande huu kuna watu wanaojiita kwamba ni Wakristo. Wote hawa wauaji. Na la kutisha kabisa, hawaamini nguvu za Mungu zinazopatikana ndani ya wanadamu ambao walio na damu na nyama. Hawaamini. Wanaamini nguvu sijui zinatoka wapi. Usiendelee kuambatana na hawa watu, ni maadui wa maendeleo yote unafikiria kuyafikia. Watu wa madhehebu, lazima uyatambue madhehebu yaliyoletwa na wakoloni yalikuwa na lengo ya kuwatenga watu na nchi zao, yalikuwa na lengo ya kupofusha watu wasione mbele, yalikuwa na lengo ya kuua Waafrika, na yalikuwa na lengo ya kuwatoa watu kwenye ukweli wa Mungu na kuwapotosha watu ili waendelee kuwa watumwa siku zote za maisha yao. Mungu akubariki sana bwana, sina la kuongeza. Nafikiri hayo uwasaidie na watu wengine ambao wana matatizo ya kisehebu kama wewe na kama jirani yako pale. Asante sana, haina shida.